Na timu yote ya Safaricom, Mheshimiwa Mnende na timu yake yote ya Mbeere North, na wananchi wa Katheru, wananchi wa Ngerwereri, wananchi wa Irietune, Muriaro, Muriaro ringi. Bwana Yesu asifiwe. Tukethanie uguo, tukethanie ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Nasema asanti kwa timu yote na kampuni yote ya Safaricom. Jameni, mlituangalia na jicho ya Yesu, mkaona ya kwamba Mbeere North iko na shida kubwa. The size in terms of square kilometers is more than the half of Kirinyaga County. It is about 780 square kilometers. Na the reason ambao watu ya Mbeere North wanahitaji, na ndio maana wakati nilikuwa mbunge mara mbili tukazungumza, tukakubaliana ati ya kwamba Safaricom Foundation itatumulika, itatushika mkono, itasaidia watoto wetu, na ndiyo maana wakaanza na shule ya Katheru Primary School. Kwa hivyo mimi nimefunga maneno ya ofisi pale Nairobi. Nilikuwa na mkutano kubwa asubuhi wa Africa Public Service Day, lakini nikasema lazima niweze kufika kwa sababu yale ambao Safaricom imetufanyia na inaendelea kufanya katika kona zote za nchi yetu ya Kenya ni maneno ambao kama serikali kuu ya Kenya tunasema ni asanti sana, na tunasema asanti na tutaendelea kushikilia kama serikali tutaendelea kushikilia hii kampuni ya Safaricom ili iendelee kufanya biashara katika nchi yetu ya Kenya, iweze kufanya biashara katika nchi zile zingine ya Ethiopia, ya Congo, ya Tanzania, ya Uganda, mahali popote wataweza kuingia kufanya biashara. Sisi kama serikali tutaendelea kuunga mkono kampuni ya Safaricom ndio tunaona it is changing lives, and not only changing lives but changing life in a very holistic and lasting manner. Hii shule vile imekarabatiwa, vile imefanywa, hakuna hata siku moja tutarudi tena kufanya chochote hapa Katheru Primary School other than kutafuta uwanja wa hawa watoto wawe wanacheza, wawe wanafanya, wanakuza talanta zao. Na hiyo najua mheshimiwa wenu wa Muthende anamulika sawa sawa kuhakikisha kwamba uwanja ya hii shule ya mchezo itapatikana. Kwa hivyo tunasema ni asante sana jameni kwa kampuni pamoja na timu yote kubwa ya Safaricom. Mkirudi Nairobi, mwambie CEO wa Safaricom tunasema asante sana, tunasema ni asanti. Na hapa mbele, jinsi ya kusema asanti ni kutafuta ile zenge kubwa ili tuwatunuku kama ishara ya kusema asanti kwa yale ambao wametufanyia, kwa yale ambao wamefanyia watoto wetu, si ndio hiyo jameni? Wapi makofi ya Safaricom jameni? Asante sana. Vile vile niseme hiyo ikifanyika, mjue inafanyika kwa sababu kuna viongozi wanajua kuangalia mbele, sio kumaanisha ati ya kwamba hii mradi haingeenda Tharaka ama iende kona ya Mwingi ama iende kona ingine ya Isiolo ama ya Marsabit, lakini ilifika hapa kwetu juu ya kukua tuna.
Tunajua jinsi ya kufanya urafiki. Pa, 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 pa. He, he, he. Bo, bo, bo. Ah, sawa, iko sawa. Tunajua jinsi ya kufanya urafiki. Partnership is key to changing our society. Partnership is key in building a better society. And we'll continue building a better society together with all partners, one of them being Safaricom. We say thank you. Kaunti ya Thiria, Morwakuo, nwamunyinyite kabisa kabisa. Riu andu a Ngarwereri, andu a Katheru, nekia metho maku rĩrĩa twekirie mĩthenya ĩte baraca cia wa Muthende, vandu au ndianona tako baukire wega muno. Nĩ baukire wega? Batianaoka wega, rugu mwakira nĩ mwici, batianaoka wega muno. Riu ri, mungikwa atia nigetha ndeto cia mĩhĩrĩga ri ikaguna Mumbere na nĩ mũtigana mĩhĩrĩga? Ũyũ nĩ mũhĩrĩga wa andũ ũyũ ũrĩa wĩtagwo atĩa mũhĩrĩga ũraretire tũimaga mwario mwari auga atĩrĩrĩ, auga wanakorwo nĩ kura gũtiagĩrĩirwo nĩ kũretwa nyamũ ya mũthemba wa tondu kura cia banini anga ningi atwarire kura nyingi ikorwo ikuo nyingi, lakini kwa sababu ya kutambua ya kwamba hawa watoto lazima tuwapatie nafasi sawa na watoto wale wengine, ndiyo maana tunahakikisha kwamba maendeleo yote itakuwa kona yote ya eneo hili, na vilevile rais wetu wa Kenya anahakikisha kwamba maendeleo ya taifa letu la Kenya inaenea kona yote ya taifa la Kenya. Affordable housing program ambayo inaendelea kujenga mabarabara, kujenga masoko, kuhakikisha kwamba masomo iko sawasawa, kuunganisha manyumba yetu na umeme. Rais kiongozi wetu wa taifa anahakikisha kwamba hiyo yote inaendelea kona yote ya taifa letu la Kenya, na ndiyo maana vile vile the leadership of Mbeere North kwa sasa ikiwa na wa Mheshimiwa Muthende ambaye anaendelea kufanya kazi sawasawa, ambaye tunasema ni two term. Wa Muthende ni two term, si two term? Wa Muthende ni two term, si two term? Jameni, ndiyo maana tunahakikisha kwamba maendeleo inaenea kona yote, mahali alipata kura na mahali hakupata kura. Juu mwananchi yoyote wa Mbeere North wa Kenya anapaswa kupata maendeleo kutokana na serikali kuu na vile vile kutokana na serikali ya ugatuzi. Tuko pamoja jameni? Lakini kuna maadui wa maendeleo, kuna maadui wa maendeleo, na haswa katika hii mlima kuna maadui ambao wameonea kona ingine ya mlima miaka nenda miaka rudi, miaka 63, ambao wameonea kona ya Embu, wameonea kona ya Tharaka Nithi, wameonea kona ya Meru, vile vile wameonea kona ya Isiolo. Maadui ambao wanajiita Mount Kenya, lakini ni maadui wa Embu, ni maadui wa Meru, ni maadui wa Tharaka Nithi, ni maadui wa Isiolo. Haiwezekani. Mabarabara yale imejengwa katika mlima Kenya 77.7% hiyo mabarabara imejengwa Kiambu, imejengwa Murang'a, imejengwa Nyeri, imejengwa Nyandarua, imejengwa kona ile ingine ya mlima. 22% ndiyo imejengwa hapa kwetu kona hii ya mlima, hapa Meru, hapa Tharaka Nithi, hapa Embu. Jameni, hiyo haiwezi kuendelea. Nyinyi ni mandugu yetu, lakini kupitia uongozi wa Jomo Kenyatta, wa Mwai Kibaki, wa Uhuru Kenyatta, wa huyo Wamunyoro ambaye alikaa miaka 2, ndiyo maana the biggest chunk of development according to the statistics we have from Kenya National Bureau of Statistics inaonyesha ya kwamba mabarabara yote hata ya Mau Mau iko kona ya Nyeri, ya Murang'a, ya Kiambu, na tunasema tukiwa hii Mtu anaitwa Matiang'i, nyinyi ni maadui wa watu ya Meru, nyinyi ni maadui ya watu ya Meru, ya watu ya kona hii ya mlima, na tunasema shaitani ashindwe. Vile vile tunasema wewe Wamunyoro, wewe ni adui ya watu ya Meru, wewe ni adui mkubwa ya watu ya Tharaka Nithi na watu ya Embu, wewe ni adui mkubwa ya watu ya Kirinyaga na Isiolo, kwa sababu tukisema the Meru State Road ijengwe pale Meru, unawaambia ati ya kwamba from Nyeri Sagana to Meru is 2 hours drive. Kwa hivyo the mentality ambayo mmetubeba miaka 63 ya kutukulia kwa mfuko kama njugu karanga ama kutubeba kama trela, ati ukipinduka namna hii trela inapinduka, ukizunguka namna hii trela inazunguka. Sisi kona hii ya mlima tumesema tena, hatutatumiwa kama trela. Nyinyi watu ambao mnataka kusikia hiyo mtu ya Wamunyoro, mkiwa Murang'a, mkiwa Kiambu, mkiwa Nyeri, mumusikie peke yenu, muachane na sisi watu ya Meru, muachane na sisi watu ya Tharaka Nithi na watu ya Embu, sisi watu ya Kenya East, muachane na nyinyi. We have come of age to chart our own economical, social and political direction as a region. Ama namna gani jameni? Bwana murambegua? Ne murambegua? Rwejere konragia tumeme tutu tware uhoro. Kana tiguo? Anga tutirakinyire kũrua kana tiguo kĩte? Mweri yoro utobogocana kwa ndwe. Mweri yoro taigawa mwanekete atia? Agarie. Tiguo? Jameni, lazima tuambiane ukweli. Hatuwezi kuwa barabara ya kutoka Nyombora kuelekea Kamumu kuelekea Siakago inakarabatiwa na serikali ya William Samoei Ruto. Alafu yule ambaye anafanya hiyo kazi ati wanazunguka hapo anatuambia tutoke kwa hiyo serikali. Wao wako na pesa yao iko wapi ya kuleta maendeleo kama hiyo? Waende nyumbani wasiende? Wakae nyumbani wasikae? Wakae nyumbani wasikae? Tunasema Wamunyoro ho, Wamunyoro ho, Kalonzo ho, Matiang'i ho, Wamalwa ho, wote ho. Si ndio hiyo? Wakae nyumbani wasikae? Tuwaambie ukweli, usiwaambie ukweli? Wawache vitina jameni, wawache vitina. Na vile vile tunasema serikali kuu itaendelea kuwa serikali yetu ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto 2027 2032. Hapa Embu County vile vile tunasema serikali ya kaunti ya Embu itaendelea kuongozwa na Cecily Mutitu Mbarie 2027 kuelekea 2030. Sikie vizuri, wewe Lenny Kivuti, your time is up. Tafuta kazi ingine ya kufanya. Lenny Kivuti, tafuta kazi ingine ya kufanya. Yes, lazima tuambiane ukweli ya maneno na tutamenyana macho kwa macho, uso kwa uso. Huwezi kuwa unazunguka hapa mbele ati ukielezea watu ya Mbeere North na Mbeere South ati one term. Ukienda kule Runyenjes unasema one term. One term ya kwenda Ndegia Korea ugakorwo nenge Mutharaka nengia rĩngĩ lakini eh? Si ndio jamani? Yule yeyote anatuletea maneno ya kusema ati William Samoei Ruto na Kindiki hawataendelea 2027 2032, huyo ni adui ya watu ya Mbeere, ya watu ya Embu. Kwa hivyo tunasema na sauti kubwa, wewe Lenny Kivuti, wewe ni adui mkubwa ya watu ya Embu County, watu ya Mbeere. Kazi ile ambayo rais wetu anafanya inaonekana. Barabara ya Momenje ikienda Kutoka Gekuiari Mumenje ikifika hapa Ishiara inakarabatiwa, inawekwa lami. Maji ya kutoka Kiambere kuelekea Mumenje kufika hapa Irietune, already the contractor ameanza kutoa maji pale Kiambere Dam ili maji iweze kufika hapo. Hiyo ni kazi ya kiongozi wetu wa taifa William Samoei Ruto. Kwa hiyo wale wa vitina, wa kelele, wa roho chafu, wakiongozwa na kiongozi wao anaitwa Munyoro, wakiwa na Kalonzo, wakiwa na Matiang'i, wakiwa na Munya na Martha Karua, hao wote ni maadui wetu and we are going to treat them as so moving forward. Jamani, tuko pamoja Rwagatheru? Tuli pamoja hii Mũrwaguo rwamũnyinyĩte tanginyia ũmwe wega atiga mone kura cia mũthende, kura cia mũthende, kura cia mũthende 2027, kura cia mũthende. Asante sana. Vau nĩvo tũrĩ, nĩguo vau nĩvo tũrĩ. Kura cia mũrũgũrũ William Ruto mone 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 mone. Kura cia Kindiki mone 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 mone. Yes, tũrĩ pamwe tuthiaga kũu ngathi gũkũ. Asante sana, mimi nasema ni asante jameni, tuendelee namna hiyo. Mungu awabariki, Mungu abariki Kenya na Mungu abariki rais wetu, kiongozi wetu wa taifa, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asanteni sana. Safaricom.